Maisha yetu ni mfano wa mbegu iliyopandwa. Mbegu hiyo haina budi kuoza kwanza ndipo ioteshe mche upendezao. Mche huo wa asili ya mbegu iliyooza hatimaye hutoa zao la mbegu nyingi ajabu. Ukiitazama vizuri, mbegu ile haifi bali huchukua mkondo mwingine wa maisha, huchukua umbo jipya lipendezalo, hasa ikiwa itakuwa imeangukia ardhi nzuri. Hapa kijijini yapo mawili matatu ya kusinya. Ardhi yake si mbaya, imewaotesha nyinyi. Sasa rudini msaidie kuzalisha mbegu nyingi nzuri. Nyinyi mmebahatika kuwa mbegu nzuri istahiliyo kupandwa, japo wapaliliaji ni haba. Shikeni usukani, muwe marubani wa kweli, ili ndege ipae angani. Hakiki dondoo hili kwa mujibu wa Bunju, Neema na wahudumu hospitalini. Tukimwangalia Bunju ni mbegu iliyoota vizuri, kwa sababu ana sifa za kupendeza, hulka ya kupendeza. Kwa mfano, anapompata Neema katika ajali ile, hakuwa anamtambua, lakini alimsaidia. Yeah, akamchukua hospitalini kupitia the Flying Doctors, akaweza pia kuwa mume mzuri kwa Neema, amemjengea nyumba, amemnunulia gari, ili aweze kutembelea hata wazazi wake. Aidha ameweza kufundisha wanuna wake Neema. Kwa tunaona ni mbegu iliyo nzuri. Na tukiangalia alikokuwa amekulia, alikuwa ndio kitenda mimba. Naam, kulikuwa na ule utamaduni, lakini bado tunamuona ni mwanaume aliyewajibika licha kuwa na kasoro zake kama vile hasira na kadhalika. Tunamuona mwishowe ni mtu ambaye anamuelewa Neema. Hata pale anapomwambia sina pesa, lakini mwishowe anamtilia Neema hela anampa jeki. Aya, ukimwangalia Neema naye alikuwa amekulia katika mazingira ya kule kijijini. Na kule kijijini walikuwa wanasemwa, wanawake hawako wanafaa kusoma, lakini yeye akaweza kusoma na ana degree mbili. Ameweza kumfunza Asna, ameweza kuwajengea wazazi wake nyumba, anamchukua mamake Sara hospitalini. Licha ya hayo pia tunaona pia anawanunulia wazazi wake gesi, anawatilia pindo, pondo, hata anamtumia babake Yona. Tunaona uzuri wake ukijitokeza. Na pia ukiangalia pale hospitalini, hospitali zingine unapata kwamba madaktari hata wahudumu wanafanya kazi chapwa, lakini hospitali ambayo Neema Sara alikuwa amelazwa, kulikuwa na mazuri, vitanda vinatandikwa, harufu haienezeki hewani kama hospitali zingine. Pale tunaona kuna kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi. Kwa tunaona pale kuna uzuri ulioatikwa na unafanya watu waendelee kujua mazuri. Sema kwamba lazima tutende wema tupatapo nafasi japo kidogo.